Jifunze kama unapigia Mungu makofi, you celebrate him. That's the offering that you can give to him. You do what? Celebrate him. You cheer him. Say thank you. Inua mikono yako tena mcelebrate Bwana. In Jesus' mighty name. Pigia mami makofi mazuri. Sema amen. Na wewe jipigie makofi. Hallelujah. Aha. Angalia jirani, mwambie good morning. Angalia mwingine kuna mapua mrefu, mwambie mapua yako ingekuwa mrefu kidogo tu, ungekuwa mbali. Mguse mapua polepole, mwambie na kupeleka juu. Mguse tu, akileta shida niko hapo. Akileta mguse hivi, kuja Jeff hivi. Nataka kunigusa, unanigusa. Sema amen. Baraka zinapitanga hivyo watu. Sema amen. Aha. Pigia watumishi wa Mungu makofi, wamefanya kazi. Kila siku napenda Mungu, lakini nawapenda pia nyinyi zaidi. Na si, mtu mwingine anasema sasa bwana, anointing, tunaenda kuongelea anointing nzuri. Anointing si watu wanakuwa anointing, ni Mungu anakuwa anointing, lakini ndio ujue uko nayo unataka watu. So nyinyi mmefanya nikajulikana nimepakwa. Nyinyi tu. Ha? Kiburi hakikuji kwa sababu unajua kutabiri. Kiburi ni saa ile unabii unaanza kutoa matunda, watu wanakufuata. So ukiona nakuwa na kiburi ni nyinyi. Mnaniombea ndio nisije kuwa na kiburi sana, lakini huwezi kosa ni kuona uko na watu wa kusimama na wewe, wanaweza chapa mtu. Sasa hivi mtu akitokea huko alafu anataka kunishika, ndio utaona Mama Joshua anakuanga kama wanaume watatu, anamshika na kumtolea kwa kioo hapo, anamwambia wewe, don't joke with my father. Utaona Nyakana anageuka Mama Melissa hivi, na hata Jeff anashangaa, kumbe tunakuwa na protocol ndani ya watu protocol. Sema amen. Hallelujah. I bless your life. I bless your life. I bless your life. I bless your life.
I bless your life. I bless your life. Na siku hizi mnaopenda huku mnachangamuka mpaka nakaona nihamie Utawala tu, nataka kuishi. Nianze kupata boma nilime mrenga hapo. Alisema hivi, sema amen. Hallelujah. Sijui kama watu wako tayari, lakini niko tayari na niko kama bahari. Utachota kiwango chako. Monday ni ushuhuda. Tuesday tena tunaanza kurefill. Hallelujah. Angalia mtu na mcheke. Angalia. Unaona hawezi kucheka. Sema amen. This anointing will do what?
Useless to useful, valueless to value.
This anointing will do what?
Useless to useful, valueless to value.
Tabiri Mungu mwenye ako hapa aende utafsiri. Si ninyi tulikuwa huko mkitafuna ulimi. Hey. Si ninyi tulikuwa tu huko mkitafuna ulimi, leo mbona mnasema niko? Ha?
Anointing is
Ilikuwa usiku. Tutafanya huko saa 9 basi. This anointing will do what?
Useless to useful, valueless to value.
Let me ask you a question. Can I?
Yes.
Where is that anointing?
In me. It's inside.
You have it already?
Yes.
Wewe. Hata mkisema ati huko kulikuwa giza, hapa kuna nuru, something. Si nyinyi tulikuwa na nyinyi huko.
Tulibadilishwa.
Ndio tulisongesha hii kitu hapa. Songesha hapa. Huyo ni kuhubiria huko ni ngumu. Mimi nataka tu nihubiri hapa. Sio unashukisha sana. Kinyuma nyuma tu kadogo. God bless you. Pigia mahadhiri makofi. Hata kama mtu hakutaka kuanoint na anoint tu. Sawa. Amen. God bless you. This anointing will do what?
Turn useless to useful, valueless to value.
Yeah? Kuna scripture. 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 Sema scripture. Scripture.
Scripture.
Sio scripture. Scripture. Mama sema.
Scripture.
Unaharibu hivyo. Wewe sema scripture.
Scripture. Scripture.
Scripture. Na unacheka. Cheka. Sema amen. Ambapo ananichukia. Ambapo ananipenda hapa. Ambapo anaweza nipigania. Vita ifanye nini? Vita ni gani?
Vita ni vita tu.
Sio kila vita.
Hai, acha tunapigana. Tunapigana vita yote.
Chairman, andika hapo.
Unaweza nipigania. Scripture iko hapo, scripture ambayo ushike sana. Si haikuwa kwa zangu, lakini imekuja wakati nimekuuliza where is that anointing? Then you said I do what? I have it. So I want to use this anointing to do what? To be useful. Chapter number Niliwaambia. Nakosa mbona? Chapter number 4, 2 Corinthians. Sikusema.
Bado.
Nilisoma lini? Inaweza kuwa ni hiyo. Hebu weka tu hata kama sio siku tuko hapa. Verse 6. Verse 7. NLT, NLT, NLT. King James Version. King James Version, engineer. Hey, this one is good. Huh? Do you agree with me?
Yes.
Can we read it? But
But we have this treasure in earthen vessels, that the excellency of the power may be of God and not of us.
Amplified Version. However,
We possess this precious treasure, the divine light of the gospel, in frail human vessels of earth, that the grandeur and exceeding greatness of the power may be shown to be from God and not from ourselves.
Go back to King James Version. It's the best for this one. But we do what? We have this treasure. We do what?
We have this treasure.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
But we have this treasure in what?
Earthen vessels, that the excellency of the power may be of God and not of us.
That Sema amen.
Amen.
Lift up your hands and say, Lord, I'm ready.
Lord, I'm ready.
I'm ready.
I'm ready.
And now I know
And now I know What I carry.
what I carry. In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Patie makofi mazuri. The anointing. Sema anointing.
Anointing.
Sema anointing.
Anointing.
This anointing will do what? Turn useless to useful. Na sitakata tamaa mpaka tutashikana na wewe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Sitakata tamaa mpaka tutafanya namna gani? Tutashikana na wewe, kwa sababu scripture kama hizi tunaposoma anasema but we do what? We have. Tunaposoma kama hizi zina dhana ama mafundisho tuliyofundishwa na mawazo yetu yanakuwa yanatupatia vitu ambavyo wakati mwingine tunaanza kuhukumu Mungu. Na sana sisi wahubiri tumefanya namna gani? Tumechangia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini sikiliza, tulisema On Wednesday tukasema hakuna shimo ambalo liko chini kabisa ambalo upako hauwezi kufanya namna gani kwenda kutoa huko. Sasa ukikutana na mimi nikiwa nimeshatolewa kwa shimo, na wewe ndio unataka kuanza kuelewa ya kwamba upako umekufikia ukiwa huko chini kwa shimo, tunakosa kukueleza ya kwamba hii kitu itakupandisha, usijali. Bwana asifiwe sana. Sasa tunaanza kukwambia kama hauko kama mimi, hauna. Tunaelewana mtu hapo?
Yeah.
Kama hauko kama mimi, hauna. Na hii imeleta mkanganyiko na wasiwasi kwa watu kutaka sana. Tumetumia vitu za kuguzika kutishia watu. Sema mimi. Lakini upako unapokuja huko chini, huko chini hakuna mtu anasherehekea. Ni wewe unajua tu. Haleluya.
Amen.
Sasa ukifika hapa, kuna watu hawawatch sasa, lakini watawatch wasikie nimesema nini. Sababu kuna kitu wanajua niko nayo, wameshafanya namna gani?
Wameshajua.
Lakini upako kuna level ambayo ni wewe unajua ya kwamba uko nao, na hakuna mtu anafanya namna gani, anajua. Ni ya muhimu sana hiyo. Nafikiri kama kuna vitu unafaa kuweka ndani ya akili yako na kuandika ni hizo. Kuna watu hawajui kama uko nao, ni wewe tu unajua. Sasa nataka kukutia moyo ya kwamba usigeuze msimamo, hata kama kwa muda kidogo. Nafikiri ni Paulo anaandika, anasema mambo tunayopitia hayafananishwi na utukufu. Anasema ni ya muda kidogo. Is it chapter number 5 or chapter number 4 hii ama chapter number 6? The same Second Corinthians. Mstari wa 10 na ngapi hapo? Nataka kukuwekea hii ndio ufanye kuprotect hiyo anointing ikulete juu. Sema mnatafuta ngapi? Are you there? Eh? Msikia naongea? Hallelujah. Jesus, Jesus, Jesus. How? Inasema for the things that we do what? We see. Yeah. Soma. Soma. Soma msichana Biblia. So, ndio imewekwa hapo.
2 Corinthians 4:16. Therefore, we do not lose heart.
Ehe. Anasema we do not do what?
We do not lose heart. Even though our outward man
Even though our outward man
is perishing, yet the inward man, New King James.
Which version are you reading? No. Look for another version. Sema amen.
Amen.
Don't worry, nitakupeleka. Sababu tunaweza Kupoteza kitu cha thamani tukaacha tukafuatana na vitu ambavyo si vya thamani. Soma.
That is why we never give up.
That's why we never, okay, go back to verse 15.
Verse 15.
Which version?
NLT.
Soma.
All of this is for your benefit. And as God's grace reaches more and more people, there will be great thanksgiving, and God will receive more and more glory. That is why we never give up.
That's why we never do what?
Give up.
Give up.
Though our bodies are dying,
Though our body is doing what?
our spirits are being renewed every day.
Okay, soma Kiswahili. Ndio tushikanishe na wewe usije kupoteza ama kukosa kufanya mafuta ama neema ya Mungu itokee ikusaidie na kukupeleka mahali Mungu anataka. Soma.
Kwa sababu hiyo hatufi moyo.
Soma mstari wa 15.
Mstari wa 15. Yote haya ni kwa faida yenu, hata neema ya Mungu inapowafikia watu wengi zaidi na zaidi, shukrani nazo ziongezeke zaidi kwa utukufu wa Mungu.
Yote haya Endelea.
Kwa sababu hiyo
Kwa sababu hiyo
hatufi moyo.
hatufi moyo.
Na hata kama maumbile yetu ya nje yataoza, lakini kwa ndani
Lakini kwa ndani
tunafanya upya kila siku.
tunafanywa upya kila siku. Reason ya hii ni usipoteze. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tuko hapa na nini?
Yes.
Haleluya.
Amen.
Soma Mwenyezi Mungu.
Ndio hiyo Mwenyezi Mungu.
Ndio hiyo umesoma.
Yes.
Ha? Hebu soma tena.
Kwa sababu hiyo hatufi moyo. Na hata kama maumbile yetu ya nje yataoza,
Hebu tusome, anasema kwa hiyo hatulegei, bali japokuwa utu wetu wa nje unachakaa.
hatulegei wa nje,
Utu wetu wa nje unafanya namna gani?
Unachakaa
Unachakaa.
lakini utu wetu wa ndani
Lakini utu wetu wa ndani wafanywa upya siku kwa siku.
kila siku
Rudia tena. Kwa hiyo hatulegei, bali ijapokuwa utu wetu wa wapi
ijapokuwa wa nje
wa nje unachakaa.
unafanya namna gani?
unachakaa.
Unachakaa. Tunasoma
Mstari wa 16.
2 Corinthians 4:16.
ndio hiyo tumesoma ya Mungu. Sema amen.
Amen.
Hallelujah. Sasa hebu weka King James Version, utaturudishia hiyo. So King James Version ndio tupate. For which cause we do what?
For which cause we faint not.
But though
Day by day.
sema amen. God bless you. Soma verse 17. Verse 17. For the light
For our light affliction, which is but for a moment, worketh for us a far more exceeding and eternal weight.
Amplified Version, engineer. Can you read from yours? Amplified Version, verse 17.
Verse 16, 17. For our light momentary affliction, this slight distress of the passing hour, is ever more and more abundantly preparing and producing and achieving for us an everlasting weight of glory.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa one, tunaposema Psalms chapter number, nataka tushikane hapo ndio utumie imani yako. Psalms chapter number 6, chapter number 40.
2 ama 41 anasema I waited patiently and he came and took me out. Huh? Soma. Soma. Haraka haraka, tafuta moja. Ila 40 ama 42. One. Soma haraka haraka msichana. Psalms chapter number 40.
The book of Psalms 14 verse 1. I waited patiently for the Lord,
Anasema I waited patiently for who?
and he inclined to me and heard my cry. He also brought me out.
He also, unasoma version ngapi?
New King James.
Amplified version.
I waited patiently and expectantly for the Lord, expectantly for the Lord, and he inclined to me and heard my cry. He drew me out of a horrible pit.
So,
He drew me out of a horrible pit.
hallelujah.
Amen.
Nataka tushikane na wewe ndio ninaposema unapoomba uwe sure. Hiyo kitu inafanya hapo, angalia nini. Good News Version 1 2. Haya, tusome sasa. I'm satisfied with that. Soma.
I waited patiently for the Lord's help.
I did what?
I waited patiently for the Lord's help, and he listened to me and heard my cry.
Soma.
He pulled me out of Pulled me out.
He did what? So anaposema he pulled me out of what?
A dangerous pit, out of the deadly quicksand. He set me safely on a rock and made me secure.
So ikisema anointing, there is no pit very low that anointing cannot come. Sasa anapokuja hapa anaposema he pulled me out, it was the anointing.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah. Are you here?
Yes.
Sasa in that pit, nobody is watching. Nobody is celebrating you. But the anointing is there. Sit down. Nobody is interested in you, but the power is there. Hallelujah. Nobody is ready to help, but the power is there. Tunaelewana mtu hapo? David baada ya kuanointiwa alirudi kuchunga kondoo. Friday on Wednesday tulidwell sana kusema kujua. I want you to understand, but I want you to trust that you have it. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Anasema he did what? Pulled me out. Tuwekee hiyo Kiswahili ulikuwa umetokea mwisho hiyo Zaburi. Hallelujah. Anasema verse 1. Nilimngoja Bwana kwa aha. Verse 2. Unaona hii hata hatutaki kuongeza scripture mingi.
Anasema nalingoja Bwana akafanya namna gani? Akaniinamia, ndio huyo akasikia. Tena anasema akanipandisha, kumaanisha alikuja mahali nilikuwa. Alifanya namna gani? Alikuja mahali nilikuwa. To many, you are in a place where nobody wants to care about you, but God cares about you. Mahali uko ni pabaya, hakuna mtu anataka kujishughulisha na wewe, lakini Mungu ako tayari kujishughulisha na wewe. Niko kwa kanisa baba, anataka sana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sasa kama kuna watu unaweza kuamini ni Mungu, yenye ni ngumu. Wimbo tunasema you works in way we cannot do what? We cannot see. Sema amen. Akanipandisha. Hii ni kusema niko hapa, lakini kuna kazi inafanywa. Kazi inafanywa. Ule jamaa anaimba wimbo anasema it will not always be like this. Unamjua mwimbi wa hiyo wimbo? Unajua jambo jema ni kama hiyo. Unaona naimba nyimbo gani? Kuna mahali anasema soon or later. Sema amen. Hallelujah. It will not always be like this. Sasa tunaposema hakuna mahali ambapo hapa katika shimo, anasema alinipandisha toka katika shimo la wapi? Toka katika shimo la nini? La uharibifu. Mahali watu wote, hakuna mtu anataka kufanya namna gani? Kujihusisha na wewe. Lakini yeye anafanya namna gani? Amekuja hapo. Na to some extent anasema akanipandisha toka katika shimo la nini? La uharibifu, toka katika udongo wa utelezi, akaisimamisha miguu yangu wapi? Mwambani, akaziimarisha hatua zangu. Alikuja, si kazi yangu, ni yeye. Tushatoka huko, bado kijaribu kuturudisha. Sema amen. Na ngoja, weka good news tena. Anasema na ngoja Bwana akafanya namna gani? Akaniinamia. Bwana asifiwe sana. Na hii okay, kungoja iko tofauti. Kuna watu wanangoja na mind ya kwamba Mungu ako mahali mbali atakuja, lakini kuna mtu anajua Mungu ako hapa, ako kazini, ananifanyia kazi. Bwana asifiwe sana. I waited for God, for the Lord patiently. And he did what? He listened to me and heard my word, my cry. And he pulled me. Mliwana? Sema amen. Sasa ela kubwa, anointing inapokuja, anointing si ya watu matajiri walio juu peke yake. Anointing inapenda sana kutafuta vitu za chini, sababu hata watu watasema huyu ni Mungu. Kama alitoka hapa, huyu ni nani? Ni Mungu. Wewe itakuchukua muda mrefu sana kuanza kujua ushatoka ndani.
Lakini wewe watu watajua ni Mungu. Na hiyo neema iko na wewe tayari. Kama utaweka roho yako kwake, anaweza kukutoa. Hiyo anasema akisema atakubariki,
Hakuna atakayezuia.
Alafu Peterson amechanganya, atakutoa kwa Mark 3, kwa Mark 2,
Hiyo ujui.
akutoe kwa Mark 3, akupeleke kwa Mark 2. Ni inakuwa Toyota Mark 2. Na wapeanga masomo wale mjui mambo ya magari hapa bure tu. Bure tu. Kutoka kwa mpaka
Matu. Rice.
Mnafaa kunipeana sadaka hata sikuitisha. Naombea masomo, naombea upako, nawafungua, nawasongesha. Receive the grace. Sasa, please depend on God. Hallelujah. Amen. Unakumbuka tumesoma wapi mstari ya kwanza? Tulisoma wapi? Wakorintho ngapi? Eh? Alisema hatufi moyo. Mahali tuko, anaposema nje ni hauvutii, unakaa mtu hauna kibali, lakini anasema kuna kazi inafanywa ndani. Sema amen. Anasema kwa nje maumbile yetu yanafanya namna gani? Yameoza. Kitu kimeoza ni kitu hakiwezi kupelekwa kwa meza, kwa high table, lakini anasema ndani tunafanywa upya siku baada ya siku. Anasema mambo tunayopitia saa hii ni ya muda mdogo. Hakusema ni mambo inaisha tukitoka duniani. Anasema ni ya muda mchache. Hii ndio kazi anointing inafanya kazi ndani yako, inageuza kichwa chako, inageuza moyo wako, inageuza mitazamo yako, inakufanya uwe mtu mkubwa. Ndio unaona watu hawakuoni. Sema amen. Ina weka flyer yetu, weka flyer. Sasa unaweza kuona vile Mungu ananiongelesha. Yeah. God. Anasema this anointing will turn. Will do what? Turn. This anointing will do what? Turn. Turn. Weka hiyo Zaburi, sio Zaburi. Wakorintho wa pili 4 hiyo mstari wa 10 na ngapi? Na 6 na 7. Ndio Kiswahili ulichokiweka kile. Mami, obulilanga imosi ya nisa. Mstari wa 16. Yeah. Kwa hivyo hatulegei. Hatufanyi namna gani? Hatulegei. Hatufanyi nini? Hatulegei. Ijapokuwa baba yako anasema mama yako anasema bwana yako anasema bibi yako anasema wewe unasema silegei. Sifanyi namna gani? Ijapokuwa uso wangu wa nje unachakaa. Soma hiyo Kiswahili ya Mwenyezi Mungu. Haleluya. Amen. Ukielewa vitu kama hizi, unaanza kuona kiatu inachota vumbi kama ndio kanjo hii inafagia barabara zote za utawala, lakini unasema very soon. Very soon. Very excited. Unaona watu wanatembea na mguu, unasema endelee. Mimi nishapanda langu. Soma mstari.
Kwa sababu hiyo hatufi moyo.
Hatufi moyo.
Na hata kama maumbile yetu ya nje yataoza,
Hata kama Haleluya.
Amen.
Hata kama maumbile yetu ya wapi ya nje yatafanya nini? Yataoza. Kuoza ni haulipi nyumba, hauna chakula kizuri, hauna high heel watu wanataka, hauna makeup watu wanataka, hauna nguo vitu zinaweza vutia, hauna simu ya kisasa, lakini usipoteze hii. Lakini kwa ndani twafanywa upya siku kwa siku. Usipoteze hiyo kufanywa upya siku kwa siku. Mko hapa? Unajua sijasoma scripture, ninataka kuwasomea. Hizi zimekuja nikiwa hapa. Haisalawana. Hiyo wimbo imekushinda kupata. Tafuta hiyo wimbo. Tafuta tu. Sinaona kuna kuanga na simu. Mbona saa ya kusoma Bible yako? Utapoteza simu. Utakaa mteja. Sema amen. Haleluya.
Amen.
Anasema, soma, soma mama.
Kwa sababu hiyo hatufi moyo.
Kwa sababu hiyo hatufi moyo. Watu wamejenga, wote wamejenga maboma. Wewe hata hamuku moja hauna. Haufanyi nini? Hauna. Moyo saa zingine nakwambia, hey! Unamwambia sifi moyo mimi. Sifi moyo mimi. Sifi moyo mimi. Kiatu umelala sorry, nakwambia please forgive me. I am so sorry. I am tired with you. Lakini wewe unasema I'm sorry also. I don't have anybody. We will stay together. You are my best friend. Sema amen.
Amen.
Hizi ni vitu ujue ukipitia hapo unafikiria hauna upako. Kumbe ni kwa simu unafanya namna gani? Unatolewa. Soma.
Kwa sababu hiyo hatufi moyo.
Kwa sababu hiyo hatufi moyo.
Na hata kama maumbile yetu ya nje
Na hata kama, so inamaanisha wakati mwingine inaweza kutokea kama yangu haikutokea, yako ikatokea, usione ya kwamba wewe umepoteza upako. Na kama yako imetokea vizuri, ikaenda vizuri na yangu bado imechakaa, mimi bado niko tu, mimi bado ni mpendwa, niko kwa barabara yako. Nikitoka hapa sina chakula, wewe ukitoka hapa unaingia hapa Quickmart unanunua chakula, bado niko na mafuta. Nakuombea ushike hiyo, nakuombea ushike hiyo, nakuombea ushike hiyo, nakuombea ushike hiyo, nakuombea ubebe hiyo, nakuombea uchukue hiyo. Haleluya. Soon and very soon itakaa, watu wataiona na macho yako ya mwili. Anointing itakupea darasa hujawahi ona, utaingia mahali
Around for me, it's turning around for me.
Can you just sing it in the atmosphere? Hebu inua tu mikono yako.
Around for me.
Wewe
'Cause I can see the breaking. I can see the breaking of day. God is making a way. Change is coming for me.
if I stay strong,
If I stand strong and believe,
there's no reason to doubt. Utajiambia kwa Sema inua mikono, sema neema iko juu yangu.
Oh, he's working.
Neema iko juu yangu.
Sema neema iko juu yangu.
Neema iko juu yangu.
Hallelujah. Amen. Anointing. Collect. Anointing inaweza kumold. Anointing inaokota mchanga yenye watu.
Wamerusha ikaiweza kuumba kitu.
Mm. Yes.
Anointing. Unaona, si unaona hapa? Kwanza hapa ni pazuri sana. Unaona hapa hizi chupa, makaratasi, takataka hizo si za dhamana. Lakini vitu vya dhamana tunavyovitaka vitatoka hapo.
Mm.
Wamegundua kitu ambayo hatujagundua. Wanaona kitu wanaenda kudu what? Eh?
Recycle.
Mbona basi? Sema, sema, sema.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu akusamehe dhambi zako zote na makosa yako kwa kiwango kile. Sema amen.
Amen.
Yaani wacha nihubiri. Sema amen.
Amen.
Anointing. Anointing si kitu ya kunena kwa. In fact, kunena kwa ndimi ni kila mtu anaweza kata kitunguu. Ukweli ama uongo? Kitunguu kila mtu anaweza kufanya nini? Na nyanya. Lakini kupika hapo ndio sasa tunaanza kutengwa tengwa. Mimi niko mmoja wao. Kitu tunajua kupika vizuri ni ugali kwa kila namna. Msicheke. Mnacheka nini? Mtu amesema najua. Mama Joshua unacheka? Unacheka. Mtashangaa. Tarehe 31 nitakuwa hapa, nitapika ugali kangu, nione mtu akishuhudia. Na si mimi ndio mdosi. Hiyo vitu ni kwanza tuna decide tunakula 31st, tunakula nyama na chapati. Na mimi naweka kaugali kadogo tu. Sasa ile mna break, mimi naenda. Mama Melissa anaambia soko kidogo mami. Ninataka kutengeneza kaugali. Mtu alikuwa ananiambia msidharau mtu nyinyi. Mcheke muone. Kwanza huyu ndiye ameanza kujifunza pia na anacheka. Unajua hapa kuna watu hata hujui kuboil mayai. Kuboil. Sasa mnanicheka hata mimi. Mayai na boil mpaka inapasukia huko kwa maji. Alafu mnanicheka hapo. Hujui kupika hata mrenda, mnanicheka. Mungu awasamehe. Na nawaona siku ile nitapika chapo. Nione mikono zenu hizo mirefu mirefu zikikuja. Umeona anointing inatoa mtu wapi? Wewe kwani hiyo ni nini? Si ni Mungu anabadilisha.
Hallelujah. Amen. Mm. Mm.
Nicheke. Anointing hata mimi inanifanyia kazi.
Hallelujah.
Mbona rudia hapo kwa chapati sana? Ndio tu najua. Mungu akusamehe. Hii ni yetu hapa. Sema amen. You are blessed. Anasema, umemaliza kusoma? Chapati ili kuangusha. Mstari wa 10 na ngapi? Na 7.
17. Tabu tunayopata ni kidogo,
Tabu tunayopata ni kidogo, tena ya muda tu,
tena ya muda tu, lakini itatupatia utukufu upitao lakini itatupatia utukufu upitao matazamio yote, utukufu ambao hauna mwisho.
Bwana asifiwe sana. Wahubiri wanakuambia hiyo ni tukifika mbinguni. Hapana. Haleluya. Hii ni anointing inafanya kazi ukiwa wapi? Hapa.
Inafanya kazi ukiwa wapi? Hapa. Mbinguni utaki anointing ya nini? Unapelekwa huko unataka power ya nini? God bless you. Bwana asifiwe sana.
Amen.
The last verse then tuende tuingie. Tuingie. Hii ilikuwa ndio ingekuwa first lakini sasa ni last. Kama Mungu atatusaidia. Chapter number 41, the book of Isaiah. The book of Isaiah, chapter number 41. Isaiah inakuanga wapi sasa? Isaiah mtakatifu. Nabii Isaiah. Isaiah chapter number 41 from verse 14. From verse 14. From verse 14. Kama kuna vitu nimeombea ni hizi ibada. Hata nashangaa nahubiri nini? Si ningewagaragaza tu. Ama ni declare na kudeclare. Ehe, hebu hapo watu wamesema sana. Tuwekee message, wewe tusomee King James Version. Soma. Wewe tusomee King James, wewe tuwekee ya.
Isaiah 41 verse 14. Fear not, you worm Jacob, you men of Israel. I will help you, says the Lord, and your Redeemer, the Holy One of Israel. Behold, I will make you into a new threshing sledge with sharp teeth. You shall thresh the mountains and beat them all, and make the hills like chaff. You shall winnow them. The wind shall carry them away, and the whirlwind shall scatter them. You shall rejoice in the Lord and glory in the Holy One of Israel.
Soma, rudisha 14, verse 14. Tusome hapa sisi wote. Twende kuomba na naona kuombea maisha. Do you feel like what?
A lowly worm.
Do you do what?
You feel like a lowly worm, Jacob.
Aha.
Don't be afraid. Feel like a fragile insect.
Aha.
I will help you. I, God, want to rescue you.
Aha.
The God who buys you back.
Aha.
The Holy of Israel.
Rudia, usitoe. Rudia. Do you feel? Sit down. So, do you what?
Do you feel like a lowly worm, Jacob? Don't be afraid. Feel like a fragile insect, Israel. I will help you. I, God, want to reassure you. The God who buys you back, the Holy of Israel.
So, sema naye. Wachia tu hapo, wacha na hiyo. Usikiliza statement ya Mungu, prophet anaongea na Israel. Anasema, do you what?
Do you A lowly worm?
Feel like what? Weka Kiswahili, mstari wa 14. Kuongea maisha sasa. Kwani feel vizuri. Wako za Mungu wako watu. Eh? Anasema Mwenyezi Mungu asema nini? Hivi, enyi watu wa Yakobo, dhaifu kama mdudu. Sisi ni scripture tumesoma mzuri sana kwa hii message yetu. Anasema Mwenyezi Mungu asema nini? Hivi, enyi watu wa nini? Wa Yakobo, dhaifu kama nini? Mdudu. Enyi Waisraeli, msiogope. Kitu tu inanishikia hapo sana, anasema dhaifu kama mdudu. Hata watu wakitembea hawakuoni. Watu wafanye namna gani?
Hawakuoni.
Sema amen.
Amen.
Anasema dhaifu kama nini? Mdudu. Enyi Waisraeli msiogope, mimi Mwenyezi Mungu nasema nitawasaidia. Mimi ni mkombozi wenu, mtakatifu wa Israeli.
Bwana sifiwe sana.
Amen.
Kuna tunapoongea juu ya anointing ile ya kukutoa huko, si anointing ya kukuangusha hapa. Si kitu ya kukuangusha hapa. Demonstration ya kukuangusha hapa most of the time inasaidia mimi kuadvertise kanisa. Then na wale wamekuja ambao hawana imani. Lakini hii ni ya kuturn life yako ianze kukua tofauti. Mstari wa 15. Hii ni ya kugeuza maisha yako. Sasa hata watu wasiseme na huyu anaangukanga kila saa. Sasa waanze kusema anabadilisha nguo kila saa. Ushaona kwa kanisa moja ile ile ulienda kama hauna nguo, ukikuja na nguo mpya mzuri, unaona vile wanafanya namna gani? Ndio ujue watu wote including mimi na wewe tunakuwa na akili mbaya. Sikutaka kutumia neno wajinga. Nitafanya muwe kama chombo cha kufanya namna gani?
Cha kupuria.
Chenye meno mapya. Sasa anasema watu watawatamani. Tunaelewana mtu hapa?
Yeah.
Anasema nitawafanya, which means I'll turn you to a valuable thing.
Yeah.
Hallelujah.
Amen.
Siongelee mambo ya demonstration ya kanisa hapa. I'm not talking about that. Naongea vitu ambavyo inaweza kuguzika. Remember what I said nikihubiri Tasha, nikasema huu ni mwaka wa ushuhuda ya vitu unaweza kuguza. Evidence. Hallelujah. Anasema, hakusema mtajifanya. Anasema nitawafanya muwe kama nini? Chombo cha kupuria chenye meno mapya makali. Mtaipura milima. Sasa watu wale wanakona vitu vinawazuia, watadepend kwenu, watawataka. Hamkuwa mnaonekana, lakini kwa sababu mmefanya nini? Mmesaidiwa. Anasema nitawafanya.
Hallelujah.
Hamko hivyo kwa sasa, anakuambia usiogope. Anasema nitakufanya muwe kama chombo cha nini? Cha kupuria chenye meno mapya. Sasa kama kuna vyombo vina meno mzee, lakini wewe utakuwa chombo cha meno mapya. Anaposema usiogope, anasema usitoke hapa mahali huko. Anasema baki hapo. Go back to verse 14. Mwenyezi Mungu asema hivi, enyi watu wa Yakobo, dhaifu kama mdudu, enyi Waisraeli msiogope. Mimi Mwenyezi Mungu nasema, ni mimi nimeapa, hamjaniseduce, hamjaniambia. Tofauti na yule aliposema na alimngoja. Huyu anasema ni nabii, anasema analeta ujumbe, anasema kwa hiyo biashara, kwa hiyo familia, kwa hiyo taifa, mahali vitu havifanyikani, anasema hapo. Am I talking to somebody here? Hallelujah. Sasa unaposoma hii, toa hiyo Yakobo, weka Edward, weka biashara, weka ndoa. Hallelujah. Weka afya yako. Anapoongea hivyo, usiweke Edward tu. Weka kazi ya mikono yako ambaye ni samosa. Watu wote wanajua samosa haiwezi kupata 100,000, lakini wewe unasema hapa ndio Mungu atagusa. Hauwezi kupata 300,000, haujawahi shika. Anasema usiogope. Mstari wa 15 anasema.
Kuipondaponda vilima, mtasiagasiaga kama makapi. Sasa you become a solution. Hallelujah. Because God has done you to be a useful tool. You used to be very useless, nothing in the family. But God has decided to help you. Am I talking to a believer here? Unapoweka hapo, ulipata E, ulipata D, ulipata C minus, unaandika hapo, unasema hii ndiyo chombo kinageuzwa. Watu wanaajiriwa wa A, nitafanya mpaka watu waseme nilipata A plus. Haleluya! Saa yote mnaimba, watu wanaimba hapa, wanasema sauti yako wewe, when you pray, wanasema hii sauti mbaya inaweza geuzwa, inaweza geuzwa. Itaimba nyimbo kila Wednesday, kila Friday, kila Thursday, kila Sunday, watasema tena imba tena. Mstari wa 16 tumalize. Anasema mtaipepeta milima na upepo utaipeperusha mbali, na dhoruba itatawanya huku na huku, nanyi mtafurahi kwa sababu yangu. Haleluya. Sasa unaona Stefano anasema usiogope. Ni prophet anaapia, anatabiri. Pengine alikuwa anaongea peke yake, anasema mimi ni bure. Nakumbuka tulichokisoma siku ya Wednesday. Anaitwa nani? Mephibosheth. Mephibosheth hakuenda kutafuta Daudi. Ni Daudi alienda kufanya namna gani? Wewe anasema kabla tulipokuwa wenye dhambi, which means tulikuwa hatumjui, akatupenda. Kitu unapenda utatafuta, so tumetafutwa. Na hivyo kazi ya upako sio ndio mambo ya kunena kwa ndimi, hapana. Unashangaa kwa nini watu wanasema funga mdomo kwanza, wewe ngojea. Nilikuwa pastor kama sijaelewa mambo ya ndimi. Nilikuwa pastor na sikujua Bible. But I became a pastor until today. Nilikuwa pastor na nilisoma siku hiyo, nilisoma scripture, nilisahau siku hiyo. Saa hiyo hiyo. But I became a pastor. Sababu nilienda kama nimegusa hivi Bible. Then nilipoongea ongea watu wakafanya namna gani? Wakafurahi. Na mimi nikasahau, nikaweka Bible chini, nikapiga makofi nikifurahi na wao. Nikakumbuka tulisoma wapi. Nikaanza kuangalia, nikasema Bwana wabariki. Wakaamka wote wanapiga nduru, wanasema mtumishi, mtumishi, mtumishi. Nikashangaa kama hao hawaonaki. Mtumishi ni nani? Nilikuwa nishakuwa mtumishi. Nilikuwa nishakuwa ni mtumishi. Aidha nilikuwa na nguo ama sikuwa na nguo, nguo ni baadaye. Siku moja nilipo sasa ombewa, nikawekewa mikono, nikaenda kwa makanisa, muungano wa makanisa. Mimi ndio nilikuwa mdogo. Wakasema kijana, unafanya nini hapa? Mzee mmoja tulienda naye akasema ndio pastor mpya wa pale. Akasema, hebu simama ujieleze. Na nilikuwa nimepata mstari mmoja Timotheo anaambia Paulo anaambia Timotheo, Anasema usikubali mtu yoyote akudharau kwa sababu wewe ni nani? Ni kijana. Na ndio nilimaki hiyo mstari na sikukuwa nimeisahau. Nikaona hiyo mstari iko kazini hapa. Nikaamka nikasema nisomee Timotheo wa pili. Timotheo mwanangu. Nilipokuwa naendelea nikasikia akisema keti wewe ni mtumishi. Wakanipigia wote makofi, nikasema hey, nitajua mjui. Lakini wananiangalia kutoka juu mpaka chini, sina viatu, makucha inakaa hivi. Niko mguu iko kama ya mwewe. Lakini kwa hapo the first boss aliniajiri huko, alinilipa mshahara huko baharini. James Temeza hapa Naivasha, ni pastor. Nilikuwa na mtusi kila saa. Mwambia kwenda hizo vitu zenu very confusing. Then sasa nimekaa na yeye hapo. Tunapiga story. Nikaanza kuongea. Nikaona ameacha kutengeneza nyavu zake. Ameketi. Akakaa. Nikamuuliza nini, akasema roho ako juu yako. Nikashangaa ni roho gani? Sikuwa naelewa, lakini roho alikaa.
Amen.
Akasema ilikuwa saa 9. Akasema jioni ni wewe unahubiri. Nikamwambia sina nguo. Kanisa yake ilikuwa na watu wengi, mama najua. Na hiyo jioni kulikuwa revival, kanisa mbili zinafanya nini? Zinaungana. Hapo niambia nilikwenda nikaona watu wamejaa kanisa 300 na hey, nikafikiria tena nitoroke. Sauti raundi hii mtu alitia moyo. Sauti kasema hapana, waongeleshe. Nikaona kumbe kuhubiri tu ndio kuongelesha. Nikasimama mbele, nikaongea dakika 15, wakapiga nduru na ilikuwa ni benchi, wengine wanaanguka. Nikaona tena shida imenifuata kanisani. Wanapiga nduru, mama mwingine ameangusha mtoto na mimi nikaweka nduru. Lakini kwa nini? Anasema usiogope. Haujui process, lakini yeye anakupitisha tu.
Amen.
Hauelewi. Unaongea watu wanamuona ndani yako. Wewe hujui kama hako, lakini watu wanafanya namna gani? Wanamuona ndani yako.
Aha.
Tulipomaliza akanivuta hivi, nikasema hey, akili yangu ikasema kile niliongea ni mimi wakalia ndio inanivutia. Akasema umefanya makosa. Nikamwambia mbona? Akasema roho ilikuwa imeshuka. Nikasema roho sikumuuliza. Ndio asione niko mjinga sana. Nilijiuliza roho anakuangaje? Ndiye anafanya hao mama wazito wazito wanalia hivyo mbele ya watu. Hata wale tukulianga. Hata mtu mlevi hali. Nikashangaa, nikaona hii kitu kumbe inaweza kuwa ni mzuri ajabu. Hao mama anahesalia mtu kama hajui mimi ni mjinga. Vitu zingine unaona nikikukemea inaweza kuchukua muda mrefu. Na kama huyu adui atakuja kuviteka nyara, utakutana watu wanaweza kukutoa kwa hiyo barabara. Siku moja pastor alikuja kwetu nyumbani, mama anajua story, akaniambia na kutakia kitu moja. Sema kitu moja.
Kitu moja.
Nikamwambia nini? Akasema uombe watu wajae kwa kanisa yangu. Takununulia basikeli, takujengea nyumba, takununulia suti. Wewe kuja tu uombe vile unaomba kwa hiyo kanisa. Hata kama utakuja mara moja kwa wiki, uombe. Mimi najua ni wewe umejaa sana. Nikashangaa huyu wa kanisa. Mimi. Akasema ni wewe. Njoo. Nimejaribu nimekataa na hii ndio nilikuwa natafuta. Na nimeona uko naye. Akasema niko na nini? Akasema uko na Mungu. Nikamwambia mimi Mungu wa mbinguni. That's why nakwambiaga the things that did what? Zingine sijawahi kukuambia. I will write it. Sema amen.
Amen.
Sasa unaona anointing haikukuja, haikungojea nije Nairobi. Halafu nilianza kufanya kazi. Anointing ilikuja huko baharini. Mahali nilichakaa, mahali nililewa, mahali nilichanganyikiwa, hapo ndio ilianzia kazi. Anointing.
Imegeuzwa. Siapii nyumbani. Wanajua ni mtoto huko yuko na Mungu. Wanashangaa kama bado naendelea vile nilivyokuwa, sababu alinipata kule. Usiona mtu hata wakijaribu kufikiria vision. Unaona, ukifikiria vision ni kujiharibu bure, sababu hauwezi kufulfill kulingana na standard. Na boma yetu ilikuwa mbaya mbaya sana. Waliamini kama hujasoma wewe utakuwa unakatia watu nyasi kwa mashamba zao, na walikuwa wananiambia hivyo. Ambaye hakuwa na wote, anaweza kuwa na wote. Alisema sasa umekataa, mseme na mwafukuza baharini, utafanya aje? Sasa yeye aliniambia very late, kama anointing imeshafanya namna gani, ishaniangukia. Ilipokuwa imeniangukia, hakujua nitakuja hapa mjini. Hawezi fanya mradi hata mmoja bila kunihusisha. Sasa wasomi wanaweka kando masomo, wanasema tuongee mambo ya hela, na wananiweka hapa, leta hata wewe mawazo yako, sababu ya mafuta.
Amen.
Then nikagundua nimebeba kitu ambaye hata wale wako kanisani hawana. Nione nafanya fanya vitu zinafanyika, naombea watu wanapona, watu wanaleta ushuhuda. Nikashangaa, nikaona so akili yangu ilikuwa inaona kama mtu anavaa koti ndio anakutana na Mungu. Nikagundua hata haiko hivyo, kumbe nilikuwa na ujinga, lakini nikagundua sio hivyo. Sababu nilienda kutabiria pastor mmoja, nikamtabiria, akaniambia hey, Mungu ako na wewe. Nilimwambia kuna kitu inaniongelesha. Akaniambia usiseme ni kitu, sema Roho Mtakatifu. Nikamwambia sijaona Roho Mtakatifu, lakini kuna kitu. Akasema ni ukweli, ndugu Edward, ni ukweli. Anointing haitaki familia yenu, haitaki ulikuwa wapi, haitaki watu wale wanakukataa. Makusudi na mipango ya Mungu ni tofauti sana na makusudi ya wanadamu, na wengi huko na udaku. Unaona, kama ningegundua wakati huo ningefanya mara tatu ya vitu nilizofanya, lakini kwa sababu sikufanya namna gani, sikuwa najua, nilikuwa nafikiria ni kitu inaapia. Nikagundua wahubiri mpaka ni bishop anagunduaga kwamba ako na Mungu akiwa kwa madhabahu. Nyanyua mikono yako juu. Anointing haikutoi chini halafu inaacha tu. Itatengeneza njia. Sijui naongea na watu wameokoka hapa ama watu wa leo. Anointing haikuchukui halafu inakuweka kwa barabara halafu unabaki stranded. Inajua kunaweza kuwa na vita, watapigana. Alipookoa Waisraeli na fimbo, hakuambia Musa chukua fimbo itupe ama patia uchungaji. Alisema hii fimbo iende pamoja na wewe. Fimbo iliwakinga kwa barabara. Alijua kutatokea vita. Anasema the same power ambayo imewaokoa inaweza kuwalinda, inaweza kuwapigania, itawafikisha mahali nataka. Anointing si kama masomo yenu. Baada ya kusoma wanakuambia we are very sorry, hii saa hii haifanyi. Anointing inakutoa chini, inakupeleka juu, inakusambaza, inakupeleka mahali haujawahi enda. Hausikiangi mtu yote akiongea, lakini wewe unaingia hapa, unaanza kufanya vitu. Anointing inakuanzishia biashara halafu inatoroka. Haikuachi kwa barabara, haikuachi, haikupei ndoa, halafu inakuacha bila watoto.
Sio watu wajinga kama wewe. I prayed so hard, so hard. I met few people who know how to collect, who know how to tap from another man. I have met many people, have been in many meetings. Nimeona watu wakiombewa, mhubiri akisema pokea, lakini hakupokea. Hata na mimi nimeombea watu waliojifanya wanapokea. Lift up your hand. Hauwezi, oh God, hauwezi kuwa fukara halafu wewe umepakwa. Sio hii mafuta nimebeba. Hauwezi kuwa mtu unatishiwa na wewe umepakwa. Hauwezi kuwa mtu unadharauliwa na wewe umepakwa. Upako unajua kupenya, upako unajua kuaibisha. Utafanya matatizo mpaka hao watu wakuangalie waseme tunamtaka. Kama hakuna kitu unataka, waniti itakreate kitu hawajui ili kutetea. Open your mouth and speak in tongues. Lift him up your hands. No joke. I will repeat again and again and again and again and again. Open your mouth and pray. Anointing will put you in the area of authority where you speak, you give an order to things, and things will respond to you. Anointing. Lift up your hands and pray. Kabino Saka Torino. Vape Zuta Tola. Lampe Zuka Totata. Call your name and pray. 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 Shadia Kala. Zakatata. Lepakura. Zapakotota. Rezuta. Ablezekata. Lepakakota. Yampakata. Ekatoseta. Lipakosa. Ablezeta. Apakoleta. Apakolia. Call your name and pray, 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 Hawezi kunyoosha hivi mikono. Lazima ufanye hivi. Kuna watu hapa utatoka na vitu ulivyotamani for many years, many years. I hand this miracle to you. I give it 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 to you. Receive it. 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 Ah. Nyanyua juu mikono. The power of the Holy Ghost. Songeza nyuma kidogo. Now, now, the power of the Holy Ghost, the anointing, adioseta, the area umezunguka 10 years, 9 years, 7 years, na kupeleka hapa, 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 na kupeleka hapa. Wacha ushuhuda wako ukushangaze na ushangaze watu wenu na ukashangaze maadui. Wacha ushuhuda wako uvutie marafiki, uvutie watu wengi. Receive your testimony. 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 Receive it. Receive it. Receive it. Receive it. Receive it. Maisha yako yang'ae kama maua. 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 Vidole zako ni tano. Nafungua milango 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 tano. Receive. Receive. Toka leo nimekuhamisha mahali pa watu kushindwa. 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 Pesa ikae kwa mikono. Pesa ifanye maendeleo. Pesa ilete ukubwa. Nimekupaka. Nimekupaka. Enda na huyo malaika. Malaika wa heshima. Malaika wa ukubwa. Enda na yeye. Nimefunga mtu yeyote anayefungua mdomo wake kunyoosha mikono juu yako. Naangamiza maisha yake. Naangamiza maisha yake. Naangamiza maisha yake. Nawaibisha maadui zako. Naibisha maadui zako.